Rigiji.
Riggy G.
Rigiji.
Mandugu na madada na wasabahi jioni, asubuhi na mchana wa leo, kulingana na mahali wewe unatutizama na kulingana na saa ambazo unatutizama. Hicho ni Kiswahili sanifu katika ngeli ya
Hiyo ni ngeli ya wacha.
Anyway, mmekuwaje wadau? Sisi tumekuwa salama and we are happy and glad kurudi ndani ya The Story, tuzidi kuwapatia zile story ambazo zinatamba Kenya na pia Afrika Mashariki na pia kule Kinshasa.
Yes. Yeah. Uko aje bro?
Umekuwa fiti man? It's been a minute.
Kabisa. Yes.
How have you been, man?
Kutoka Morocco ishinde, eh?
By the way, hiyo ndio mara ya mwisho tulikuwa hapa.
Hata bibi yangu amepata ball juu ya hiyo story.
Ala?
Yeah.
Pia ulisema ufunge bao.
I tried to Madagascar, then she Moroccoed me. Yeah.
Sasa mnataka kuanza kuparticipate World Cup fight nini?
Yes, yes. Chan chan kwa nyumba yetu.
Chan chan eh? Mna chant, you are chanting.
Vile inafaa.
Yeah, man.
Yes.
So karibu sana, wewe unatufuata, please continue subscribing to our YouTube channel inajulikana kama The Story, pia pale Facebook The Story, Instagram The Story, TikTok The Story.
Na ma ex wetu wote. Yeah, wa ex.
Tunazidi kuwaombea mpate mabwana mwache kutusumbua.
Yeah.
Najua kuna ex, ma ex wanaweza kusumbua.
Enyewe ni kweli. By the way. Lakini ile mi ex natambua ni ya unga.
Juu hiyo ni external affair.
Yeah.
Inadili na mambo ya
Unajua my ex ni kama unga juu pia akikasirikia anafura kama mandazi.
Lakini hata hao maex wanaweza ungana.
By the way.
Wanaweza ungana
Bas. Waungane kututenganisha. Yeah.
waungane pia waongelelee maex wao.
Yeah. Vile inafaa.
Anyway, si tumekuwa freshi.
Yeah. Yes.
Good to see you, my brother.
Good to see you. Nimekumiss.
Wa meet the brand, eh?
Yeah, JB Masanduku nimekumiss.
Tumefanya nini?
Si ulinipatia ile kazi ya forex?
Hello? Nimepata kengine hapa ka forex. Sasa kuambia mwanaume, eh?
Unataka nioge mara ngapi? Unataka nioge mara ngapi?
Ah, kwanza mwaga uoga. Jamaa ya forex hapa.
We?
Hapa waite guoya, unasema kwanza mwaga uoga.
Kwanza bas.
Nataka uoga mara 5 kwa siku.
Bas.
Uko tayari?
Before na after must be nice.
Alafu nataka kesho asubuhi,
Tuende kwa kuna meeting.
kesho asubuhi ukuje mapema nikufundishe walking style.
Kuna meeting.
Kuna style mpya ya forex. Watu wa forex watembeangi hivi.
Mazee ni ile.
Lazima utembee kama kaa chini. Lakini wewe lazima kwanza ukule kidogo.
No, by the way, yeah.
Forex haitaki mwili.
Sasa nitakuluaje na sijakula jamani? Watu wa forex, please give me time. Niko hapa Clarion nishibe kwanza, alafu sasa tutafutana.
Wewe wakula kichwa.
Yeah.
Anyway, on to our stories.
Yes.
Kuna story mingi sana zimekuwa ziki happen and I'm sure pia wewe umekuwa ukiziona. But wacha tudili na hii story once and for all.
Yes. Yes.
Juu tumediscuss story ya Chan na of course kuna President William Samoei Ruto alisema hiyo kikombe ingekuwa yetu.
Yeah. Yes. Imagine.
Kwa sababu ukiangalia zile timu ambazo zilienda finali ni Madagascar na Morocco.
Yes. Yeah. Yeah.
Si ndio?
Yes.
Na Madagascar si ndio ilishinda?
Ati Morocco ndio ilishinda.
Eh? Sasa ndio nilikuwa nataka kujua kama uko rada.
Oh.
Lakini ukiangalia Morocco si tuliwalima.
Exactly.
Game ya Kenya na Madagascar kuna kitu ilifanyika. Kuna kitu ilifanyika lakini ni sawa, haidhuru, we live to fight another day.
Cheki. No, no, no. Hiyo game hawakuwa na bahati.
Ah, wako na bahati.
Maze.
They had a million reasons
To lose the game.
to lose the game. Alafu by the way, umefanya vizuri sana.
Yes.
Msanii kwa jina la Bahati, na sio Bahati Bukuku.
Imagine.
Bahati mtoto wa Diana akaambilia Harambee Stars.
Good luck. Maze.
Kwanza ni wakifika quarter finals. Hiyo hata ni before watolewe na wakifika tu atawapatia mita ngapi?
Yes. Yeah. Imagine.
Na hakuna mtu alimshurutisha. Hicho ni Kiswahili.
Yeah.
Hakushurutishwa na mtu. Yeye ndiye alikuja akachukua kamera yake akaweka na Diana wake akasema na tupesa twake.
Na Diana wake. Na tupesa hapo. Tupesa twake.
Akasema anapatia Harambee Stars 1 million wakifika CHAN.
Imagine.
Haya ndio basi hawakumalizana vizuri na Arocho.
So umesema Bahati's luck ran out.
Hapo kwa Rocho.
Yes. Sasa unajua Rocho yeye alikuwa anasema, unajua Rocho ni mpenda mpira na ni mtangazaji wa mpira.
Yes. Kabisa.
Yaani yule wanaitwa commentator.
Commentator.
Hatari sana.
Yeah.
Akaambia bana, hata kama ni mchezo usicheze na mambo kama haya. Hii ni talanta ya vijana, wewe haukushurutishwa na mtu kutoa hii milioni.
Kabisa. Eh.
Sasa mbona unazungusha? Bahati anasema anapigia Mariga.
Ah.
Mariga hashiki simu. Juu yeye anataka kupeleka pesa.
Ako mteja.
Ni kama ikipelekwa haitafika. Yaani mambo ikakuwa ni mambo kangaja huenda yakaja.
Akasema ananunua TV47.
Sasa akakasirika. Sasa si aliingia live juzi.
Eh.
Aliingia mimi na akarekod ka video pale akiwa na milioni 3.
Yes.
Alafu akatumia DK kwenye beat kama mtu ya mkono.
Ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Alikuwa amepromise players.
1 million.
Yeah. Na sana sana si wanakuanga 11 na watu wa bench.
So hata akaingia na 3 million.
Lakini anaingia live na 3 only. Only.
Alikuwa 1 million yote ilikuwa wapatie. Si moja moja.
1 million wagawane.
Elfu milioni karego.
Ai.
Kwani anaiba nini?
Eh? Anaiba wimbo.
Kwani anaiba wimbo gani hii tuibe?
Anaiba wimbo. Ah, ehe.
Anyway, so akatokea na akasema akiwa na 3 million cash, walikuwa na DK pale kwenye beats.
Yes. DK kwenye beat. Yeah.
Imagine DK hata ulitumika vibaya bro.
By the way, si poa. Alafu cheki DK hiyo accent wachana nayo.
Ulitumika vibaya.
Wachia Khaligraph Jones. Just no, please. We know you. We know you.
So akasema ako na hii 3 million na hata naweza wapatia nini nini. But anyway, that's not the story.
Yes.
Sasa wasanii wenzake akiwa mmoja ambaye for the very long time amekuwa na beef in and off, off on, on and off.
Yeah. Yes.
Huyu kijana wa kutoka Willy Pozee.
Willy Pose. Willy Pose.
Willy Pozee alienda pale kwa mtandao yake. Nataka kukusomea alimwandikia aje, sababu hii maneno akamwambia, bro, najua sisi ni wasanii na tuna tafutanga kiki sometimes, but please pea Harambee Stars pesa yao.
Yeah.
Kama itoshi, nipigie simu nikujazie, upe hao boys do yao. We mwenyewe ndio ulisema bila kulazimishwa na mtu, na itakuwa poa kama ulikuwa unatafuta clout na timu ya Kenya bro.
Yes. So in short, lazima tufanye harambee ndio Harambee Stars walipwe.
Only Paul.
Harambee Nyayo Stadium.
Harambee tutam.
He, na Wakenya wamechangamka.
Wakenya nao wamechangamka.
Yes.
Na Wakenya by the siku hizi hawasahau. By the way, what I like about Kenyans nowadays, their memories ziko sawa.
Yeah. Yeah.
Sababu kuna mwingine hapa amekuja tu akasema na Alicia Kanini should also honor her promise.
Atimize, timiza, timiza. Kanini si ulisema Harambee Stars pia watafanyiwa ile jambo.
Pia Alicia alisema anaweza fungua Huduma Center.
Timiza. Utumishi kwa wote. Hai Kanini.
Ahudumie, na wakasema
Eh? Na Kanini si Kanini.
Ogam amhudumie zaidi juu.
Vile inafaa. Yeye ndo referee.
Ogam alijaribu. Anyway,
Noma sana. Yes, Wakenya wanasema
kuna mwingine hapa juu hata hana huruma. Akasema Bahati is a woman in men's clothes.
We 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 we.
Ah, huyu hana bahati.
Hey. Mwingine amesema kiburi mingi tu amesahau mahali ametoka.
Imagine.
Yeah. Yeah. Bahati is a woman in men's clothes.
Yeah, umeiona hiyo.
Must be nice. I tell you this.
Ati
A wise chicken knows which direction to face while pecking rest of the wind blows exposes its anus.
Yes. Ha?
Yeah. A Turkana proverb.
Haya. Na mwingine anasema hapa Bahati ni mkora.
Yeah. Yeah.
Yeah, akuka is not sugar coating.
Yes. Mwingine amesema last drop of the urine does not obey law of gravity.
Imagine, hiyo inakujiana wapi na 1 million?
No, nashangaa. No, that yeah.
Kuna mwingine hapa anasema if he can spend 3 million, kwa sababu alisema by the way akionyesha hiyo 3 million alisema hii ni pesa na I will use in a week.
Yes. Yeah.
Sawa?
Mwingine amesema ama we unfollow him.
So anasema sijamaliza, anasema if you can spend 3 million in a week expenditure, what of 1 million Baha?
Yeah. Yes.
We peana ganji bana.
Ni ukweli. Oh, by the way, niliona wife yake alipost hapo shopping ya nyumba.
Wife yake tena amekuja na zingine hapa bana, anatukana wenye walikuwa wanasoma na yeye.
Maze. Imagine.
Diana. Diana.
We.
Tu, hebu kuja kidogo tu. Ni sawa. Pesa ipendi kelele.
Maze.
Ushaiona kwa bank ukiwa na muziki?
Exactly. Ushaisikia?
And Kenyans are banking on you.
Ati exactly. Why do you think we are whispering? Yeah, because we have money.
Juu tuko kwa bank.
We have money.
Na sio power bank.
No, real money, not bahati money. Hatubahatishi.
So manze, hivyo ndio iko.
Yes.
Wacha tuone comment ya Mkenya mwingine. I don't know who wants to hear this.
But a good farmer notices strange footsteps in his farm.
Kabisa.
Sasa lakini Wakenya mkuangi serious.
I know. Hiyo sasa farming.
Ama nataka kusema Bahati anataka kulima wachezaji.
Anatuchimba.
Baada ya kulimwa.
Vile inafaa. Ati Pose is trying to tell Bahati, I used to fear lions. I don't know what species Bahati is. Na si umesema ni human.
Kuna mwingine hapa ameingia na tribal card yake hapa.
Vile inafaa.
Anasema you can remove a guy from Ukambani, but it is hard to remove the Ukambaism in him.
Nova. Yes. Na ametoka Mlolongo. Halo.
Akiangai, yes.
Vile inafaa. Yes.
So ndio hiyo, kuna mwingine anasema maybe Bahati alikuwa mlevi, so alipromise. Unajua walevi na promises.
Oh yeah, true, by the way. Yeah, mi hata mimi juzi nilipromise landlord nitamnunulia nyumba.
Mlevi.
Namwambia ni mimi na wewe nani anafaa kulipisha mwenzake?
Alafu kaamka asubuhi na rent arrears na notice ya kuhama.
Na notice. Vile inafaa. Wow, okay.
Noma sana.
Yes.
So manze, Baha is lamenting maybe he gambles with the money that he is meant to give.
Yes.
So tafadhali hata sisi kutoka hapa the story.
Yeah. Yeah.
Kama una pesa, nyamaza.
Yes, please.
Na usipromise kitu hauwezi.
Yeah. Wachana nayo.
Bas.
Yeah, wisdom of the day.
Wisdom.
Wisdom of the day. Even if you susu like this, perambulating, the last drops are just on your footsteps.
Yes. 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 Na zingine zinaingia into your pants.
Tafakari hayo. Yeah.
Yes.
Ukishake sana. Unajua kushake ni hygiene.
Yes.
Kushake sana ni self love.
Yes. And there is another Uruguayan proverb that says, a man realizes that he doesn't have to shake after urination akikojolea miba.
Yeah. Yeah. Yes. Exactly. Yeah, akifanya hivyo anafanya nini? Ana vibrate. Yeah. Free hands.
Alafu
Free hands. Vile inafaa.
So anyway, thank you very much, ladies and gentlemen, for tuning in and ndani ya the story.
Yes.
You've heard it from the story tellers themselves.
Yeah.
My name is Wamiti the Brand. Na asanteni sana.
NJB Masanduku ndani ya the Clarion Hotel.
And of course, asanteni sana. And Clarion Hotel, you're going to see the serenity, the ambience.
Yes, thank you. Yeah. Yeah. The ambience. The sumptuousness, sema hivyo.
Eh?
Nikupatie tao. Sema sumptuousness.
Eh?
Sumptuousness.
Naweza kupea hiyo thao instead.
Some. Bye.
Thanks for tuning in. Asante sana. See you.
Thank you so much. I really enjoy. Yeah. And you can only find all this at the Clarion Hotel.
We are located along Moi Avenue, directly opposite Jeevanjee Gardens. Welcome to the Clarion Hotel.
Rigiji.
Rigiji.
Rigiji.